Kwa majina naitwa Richard Shedrack Kilimo, ni katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party. Nimekuja kuyasikiliza mambo ambayo yako kwenye mitandao yanayomhusu Mange Kimambi, lakini pia nikamsikiliza mkuu wa mkoa wa Arusha akizungumza mbele ya mama kuhusu uwepo wa mawaziri ambao anaamini kwamba wanashiriki kumfadhili Mange Kimambi aongee hayo aliyoongea. Nianze na hili la Mange Kimambi. Katika siasa kuna imani ambazo tumejiwekea ambazo haziendani na maadili ya binadamu. Sisi wanasiasa tumejijengea imani na kuwajengea watu wetu kwamba mwanasiasa ukimtukana si kosa. Kwa hiyo hata viongozi wa siasa wanatukana wanasiasa wenzao bila kuangalia umri, bila kuangalia madaraka, wanatukana. Kwa hivyo nimewahi kusikia pia mwanasiasa akimtukana rais, lakini hakuna kilichozungumzwa. Lakini cha kwanza ninachotaka kuzungumza kabla sijasema hilo, maadili ya waandishi wa habari yanatakiwa yaangaliwe upya. Lakini pia maadili, hivi vyombo vinavyofanya kazi hivi kama hiki cha Mange Kimambi hivi, sawa ni taasisi yake, ameanzisha tu kitu chake cha kufurahisha, lakini pia itengenezwe mambo ya kimataifa ambayo pia yatapambana na yale mambo mabaya, sheria moja ya kimataifa ambayo itapambana na wale walianzisha vyombo hivi kwa malengo ya kudhalilisha viongozi wa nchi mbalimbali. Mama, tukiondoa urais, ni mama yetu, ni mtu mzima mwenye watoto wanaomtegemea ambao hawastahili kusikia maneno kama anayoongea Mange Kimambi kwa mama yao, hawastahili. Lakini mama ana sifa nyingine ya pekee, ni rais wa nchi anayetegemewa na Watanzania na dunia inamwamini. Sasa anapotokea mtu mmoja tu kwa interest yake, kwa sababu bado siamini kama kuna watu wamfadhili, kwa sababu hata huko nyuma amewahi kuwa anazungumza maneno mabaya sana kwa viongozi waliokuwa madarakani. Kwa hivyo mimi ninavyoamini, yule ningemuomba mama awe mtulivu, kwa sababu hao wamo. Ni kosa kubwa sana la mtu kama yule kumtukana mama matusi makubwa ya nguoni kama yale. Ni makosa makubwa sana. Na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu mama ametulia, na hivyo wanasema na CCM naye ametulia. Kuna watu wengine wakikutukana ukijibu ndio anapata nafasi ya kuongeza mengine. Sasa yule anatakiwa abaki hivyo hivyo, awe anajiongelea, wanaosoma wasome, lakini wakijua kabisa kwamba hata we unayesoma kitu kama kile, kwa kweli unafanya kosa kubwa sana kukaa nayo kichwani, ni kuisoma na kuiacha. Hilo ni kosa ambalo kama kungekuwa na nafasi ya kisheria ya kushughulika, basi tungeshughulika na yule mtoto, kwa sababu kamdhalilisha mama, kadhalilisha Watanzania, kadhalilisha familia ya mama, wote waliosoma ile habari. Kwa kweli ni habari mbaya ya kustahili kulaaniwa, si tu kwa Tanzania bali kwa dunia. Huyo ni Mange Kimambi. Kwa hiyo tuendelee tu kumwacha, kwa sababu ndiyo tabia tulizoweza kuzisoma. Hatujawahi kusoma tabia nzuri za kusifia labda marais au nini, hakuna. Kwa hiyo kama basi kuna mawaziri wanamwambia wameanza zamani basi, ambao hawakuwa mawaziri wa mama, kama tungeweza kufuata maneno ya Makonda, kwa sababu ameongea siku nyingi, miaka mingi anaongea habari ya marais wa nchi, anawasema vibaya, anafanyaje. Kwa hiyo hilo ni la kwake. Mimi nalilaani sana hilo na chama changu. Lakini pili ni huyu ndugu yetu, kijana wetu Makonda. Unajua kuna vile unapopata cheo lazima uangalie kitu unachosema, faida yake na hasara yake. Kwa sababu kama kuna jambo limefanyika, wewe unajua na wewe ni sehemu ya hiyo serikali, na mama haijui na ana vyombo vyote vya kiusalama, kila siku anapokea taarifa ya namna hiyo, ni kwamba Hiyo nchi itakuwa iko wiki, huo utawala uko wiki. Kwa sababu kama Makonda anaweza kuwa nayo, alafu serikali ya mama haina kabisa, mpaka akaambiwa na Makonda, hiyo serikali iko wiki. Maanake nini? Maanake ni kwamba Makonda sasa kwa kuiheshimu serikali na taasisi ya urais hakustahili kuzungumza hadharani, kwa sababu ana nafasi kama mkuu wa mkoa kuzungumza na mama na kumwambia mama kuna hiki na hiki na hiki, ili uchunguzi ufanyike. Hata kama watu wanafanya wasiweze kuacha wakutwe wako barabarani wanaendelea kufadhili. Sasa kitendo kwanza cha kumwambia mama kuna watu mawaziri wanashiriki kitu kama hicho, maana yake ni kwamba wanamwambia mama, serikali yako imekushinda, iko wiki, iko wiki kiusalama, ambayo ni mbaya sana kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hakumsaidia mama, ila alimdhalilisha mama hadharani, kama huyu aliyetukana. Alimdhalilisha. Rais yuko Arusha, kuna ikulu yuko Arusha, mama anakuheshimu, unapata nafasi ya kuzungumza naye. Ulitakiwa umwambie na umpe hiyo mifano mapema kabla hujaanza kupiga kelele. Mama, mimi mwenyekiti wa mkoa nimegundua hili na hili, na huwa linapitia hivi, linapitia hivi. Mama anakuja analijua na atajua wewe ndio umemwambia. Sasa wewe unakwenda kutafuta sifa kwa kumdhalilisha rais. Mimi nasema pale kamdhalilisha rais na serikali yake kwamba haiko vizuri. Kwa hiyo viongozi waangalie maneno wanayosema na madaraka walio nayo. Hayo maneno ningesema mimi afadhali kidogo, ingawa napo nitakuwa namzalisha rais, lakini ningesema kwa sababu sina pa kusemea. Makonda ana pa kusemea. Kwa hiyo yale maneno aliyosema yanamuondolea sifa za kuwa mkuu wa mkoa. Yanamuondolea sifa. Huwezi kumwambia mambo ya namna hiyo rais hadharani. Manake sio kwamba umemsaidia, ila umemdhalilisha yeye na serikali yake, kwamba intelijensia yake haina nguvu. Sasa unapomwambia hiyo rais, si tayari umeshaiwiki na umeshaifanya serikali ikawa wiki kwenye mambo ya intelijensia. Na sio yeye mama kasema tu, hata mkuu wa idara ya usalama wa taifa kasemwa. Ulinzi wote umesemwa, kwa sababu mlikuwa wapi mpaka Makonda anajua, nyinyi hamjui au mnanizunguka? Kwa hiyo lazima wajue kwamba wanachokiongea kwa madaraka walio nayo na nafasi walizo nazo yasiwe tena badala ya kujenga ni ya kuivunja serikali na kuizalisha serikali. Kwa hiyo Makonda anatakiwa aliombe radhi taifa kwa kumtukana rais wa nchi, kumdhalilisha, atuombe radhi. Kumwambia mama, anamwangalia anamwambia najua. Sasa wewe Makonda ni nani mpaka ujue mambo yote ambayo usalama hujui? Na tunarudi tena kwenye ule ukweli kwamba kwa nini kama ulikuwa unajua, na sisi tushakupa mwenezi wa chama uko pale unajua, tushakupa ukuu wa mkoa, hayo yote si ndio kazi yako? Maana kupewa madaraka na rais ni ili umsaidie rais, si ndio? Sio kwenda kutafuta masi, kwenda kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, ni ili umsaidie rais. Katibu mwenezi unakuja mpaka rais aje kwenye mkutano wa hadhara, wewe ndio ukamwambie. Huo utendaji gani wa nchi? Ulivyokuwa mwenezi tena ndio msemaji wa rais, sasa mambo anayozungumza ungemwendea mzungumze, hiki unakionaje rais, kinakufurahisha? Huyu unamuonaje? Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba, siamini kama anaweza kuwa na uthibitisho wa hayo mambo aliyozungumza kuhusu watu mawaziri wanamsaidia Mange Kimambi. Na hiyo syndicate imekuwaje Mange Kimambi aongee hivyo msimu huo huo na mkuu wa mkoa anaongea msimu huo huo? Maana yake ni kwamba inawezekana wao wenyewe wanawasiliana ili waweze kufikisha safari yao vizuri. Wao wanawasiliana. Tungeisikia Mange Kimambi mbali, tukaja kusikia ya huyu leo, maana yake tungeamini kwamba hawa watu hawajuani. Lakini huyu kazungumza haya kumtukana mama, huyu anakuja kuwa shahidi wa watu wanaomsaidia yule mtu. Hii hawa ni kitu kimoja wanaozungumza maneno. Alitaka tu kufikisha maneno kwa mama anatukana. Na siamini kama anaweza akaprove, kwa sababu anayepelekewa hela ni Mange Kimambi. Labda Mange Kimambi ampelekee yeye hizo taarifa kwamba hawa wananisaidia. Sasa yeye asafirie hilo zoezi kwamba unaona hawa wanawasiliana kule. Na Mange Kimambi asingeweza, kamdanganya tu, asingeweza kuwa na watu wanamsaidia akawashtaki kwa mama. Si kweli, hata kama kamwambia atampa, hampi, kwa sababu anafaidika nao. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tunazijadili kama taarifa za aibu tu ndani ya nchi ya viongozi wetu wanaofanya na baadhi ya watu kupoteza maadili. Tunaamini kwamba tunaweza kumtukana hata mama hata baba. Tuwafundishe Watanzania maadili Watanzania wafundishwe maadili ili tuweze kupata nchi nyingine huko baadaye ambayo watu wake wana maadili. Mimi la kuongezea halitahusiana na haya niliyozungumza. Bado naendelea kuishauri na kumshauri mama aliangalie sana hili swala la kikokotoo, hili la kukata hela za wafanyakazi. Aliangalie zaidi, kwa sababu sawa, inawezekana serikali ilikuwa na lengo nzuri, lakini baada ya kufanyiwa mazoezi inaonekana kwamba wafanyakazi wanaumia sana sana, kwa sababu mfanyakazi alikuwa anapata hela yake, walishaijua tangu wanafanya kazi kwamba nikimaliza mimi naweza kupata milioni zangu 100. Kwa hiyo unakuta hajajenga. Sasa anategemea zile zitoke ili ajenge. Sasa wewe unampa hela ya kuishi tu wakati hana nyumba. Yaani ni kwamba umemuua. Na hao wako wengi ambao watafaidika na hiyo, lakini wako wengi ambao wataumia sana na hiyo na itawatanguliza mapema. Kwa hiyo tunaomba mama aliangalie. Tunajua mama ana huruma na watu wake. Tunamuomba aliangalie sana ile kikokotoo. Si swala la utani, ni swala ambayo watu wanaumia kweli na wengine wanakufa. Kwa sababu wanaenda mtaani watu hawamjui, hana kitu, na yeye ashaishi miaka yote kwa raha, anakufa mawazo. Kwa hiyo ningeomba sana mama aliangalie hilo kwa manufaa ya Watanzania na serikali yetu.